Anasema Nelly, mimi sijawahi kuwa na ex.
Mhm.
Mpenzi niliye naye ndio huyu huyu.
Ai,
Foki hapa kutoka Songea. Yani yeye.
jamani, kuna watu wana bahati dokta.
Yeah.
Yaani kuna watu wanatupa chambo yao mara moja, wanaibuka na samaki, na samaki ndo huyo huyo hajawahi kubadilika.
Yeah. Ndio huyo huyo. Yani huyo huyo mpaka unazeeka.
Yeah.
I say that's a blessing.
Yeah.
Kwa ni kuombeana tu Mungu mambo yaendelee kwenda mbele vizuri.
Kabisa.
Hata mkikosana msiachane.
Mm.
Mvumiliane kila kitu. Asema Dr. Nelly umekuja na vibe la kutosha ila Amne kachoka. We umemuona vizuri.
Hey, jamani.
Amne amka basi, wanasema ni kuamshe.
Kwa kweli, nataka nianze kupiga makelele.
Wake up Amne. Kwamba bado watoto wamelala tu, sasa hivi ni watu wazima.
Yeah.
Tuko macho.
Jamani.
Anasema kikweli alinitumia text akisema Hansi mapenzi yanauma. Mpaka hapo anajitafuta tena. Mpaka hapo hajanitafuta tena.
Okay.
Nisome kama Hansi wa Magole. Anasema Hansi mapenzi yanauma.
Mm. Message fupi tu.
Kahepa.
Akapotea.
Akapotea. YouTube anasemaje?
YouTube hapa Brook Tiger anasema ujumbe ambao aliwahi kuambiwa, huyo mtu alimwambia kwamba alisema siwezi kupata mwanamke bora kama yeye. Kumbe mimi nilikuwa natamani aniambie tuachane.
Siwezi pata mwanamke bora kama wewe.
Mm.
Kumbe yeye alikuwa anatamani waachane.
Yeah. Mimi nakwambia huwezi kupata mwanamke bora kama mimi. Alafu kumbe wewe kwenye akili yako unatamani tuachane.
Wewe unajiona ni bora.
Wewe unajiona ni bora, alafu kumbe mwamba tayari ashaona kwamba huyu mbona kama tuachane tu hapa, kila mtu aendelee na mambo yake.
Aise, mbaya. Sema ujue hizi jumbe hizi zinaumizaga.
Yeah, ni hatari.
Unaiona mwenyewe unasema what the, unafuta. I'm not gonna text you anymore.
Yeah.
I'm not gonna find you anymore. Kila kitu unafuta.
Mm.
Wewe Amne unakumbuka una ujumbe gani wewe?
Kutoka
Kutoka ujui, si ndio hiki tunachoongelea.
kwa ex.
Kwa ex
Mm-mm.
Au una ex rafiki yangu?
Ngoja kwanza nisome huu mwingine.
Okay.
Huu mwingine Loveness anasema kwamba mimi nilimpigia simu akaniuliza nani mwenzangu. Tangia hapo sijawahi kumpigia tena mpaka leo. Imagine.
Nani mwenzangu? Who is talking to the phone?
Who are you? Yeah. Who is that? Who is that?
Hello. So who's this?
Yeah.
I say, okay, kuona namba yangu umefuta.
Sina. Unajua katika harakati zetu mpenzi wangu alifumania namba yako. So I had to.
Hata sauti yangu ukumbuki.
No.
Huo ni uongo.
I don't.
Wewe mwenyewe unajua huo ni uongo. Ila ndio hivyo, ndio mapenzi hayo bana.
Okay.
Mkishaachana mambo yanabadilikaga tu. Mtu anaweza akakupa maneno ambayo hujaitegemea utaona utasikia kutoka kwake.
Mm.
Yeah. Anasema niliachwa kwa ujumbe wa tuachane.
Mm.
Sikutaka kujua sababu mpaka sasa. Huwa ananiambia sikuwahi kumpenda cause nilikubali tuachane.
Okay.
Kisa nilikubali tu kuendana na ujumbe ulionitumia.
Ukahisi sikupende.
Ukahisi sikupende. Wewe umeniomba tuachane, mimi nikasema fresh.
Watu wengi wanatafuta sababu ujue dokta.
That's the problem.
Yeah, yani watu wengi wanatafuta sababu ya kujihisi kwamba yuko yeye hajakosea. Ujue kuna ile guilt ambayo mtu unakuwa nayo kwenye nafsi yako ambayo unatafuta tu sababu ya nafsi yako ikwambie hapana, wewe sio ambao ulikosea.
Yeah.
Wewe uko sahihi, wewe ndo kazingua. Kwa hiyo unajikuta tu umetuma ujumbe na mwenzako kaitikia, afu unaambia okay, nafsi inakwambia okay, si unaona?
Ndio hicho ulichokuwa unakitafuta. Sasa umekipata.
Mm. Yaani mimi ai
Wazee wa kutafuta sababu.
acha tu.
Hey, kwa hiyo kwako ni ipi hiyo? Hiyo acha tu hadi umeiweka acha tu.
Hiyo acha sasa ingiliani na huku. Actually mimi ya kwangu ilikuwa
Yeah.
Na hilo jambo lilinichekesha sana na mpaka leo bado linaendelea kunichekesha.
Okay, tuko
Na aliniambia neno moja ambalo mpaka leo kila nikilifikiria alafu yeye akinitumia message mimi nabaki kucheka, yani nini tena hiki?
Ni nini hiki?
Yeye aliniambia kwamba Amni, zunguka, yani wewe zunguka sana unapozunguka kote unapoenda, uko ulipo ukijihisi hauko sawa,
Kote unakwenda. Okay.
hauhisi upendo kama ambao nimewahi kukupa mimi, rudi, mimi nipo nakusubiri.
Unaweza kurudi. Niko hapa.
Unaweza, yani niko hapa. Kwamba ni alikuwa na uhakika kwamba kokote nitakapoenda sitatoboa kama yeye.
Hautapata kama yeye.
Yeah. Kwa hiyo yeah,
Amewin kweli.
kwa upande wake
Au ana hali mbaya.
kwa sababu ndio maana nakwambia nikiona message zake sasa ndo ambazo zinanichekesha, kwa sababu mi bado sijafikia muda wa kurudi kwake.
Alijiamini sana.
Yeah, bado nasubiri kidogo, labda huko vijana endelee kuniumiza sana huko, alafu nione kwamba ngoja tu nigeuke nyuma.
Yeah. Yeah. Achana naye.
Siwezi kuachana naye kwa sababu amenipa option nzuri sana.
Kwamba unaweza ukarudi.
Kwamba alikuwa na uhakika kabisa siwezi kutoboa huko kwingine.
Watu wanajiamini lakini who are you?
Yeah. Yeah.
We ni nani? Kwa nini sirudi? Eti kwa nini sirudi? Kwa nini rudi?
Yeah, kwa hiyo.
Ila you never know. You wanna know mine?
Yeah. Why not?
Why not?
Yeah.
Okay. Mi niliambiwa kuanzia leo tusiwe tunawasiliana. Naenda kuanza maisha mapya.
Okay. Bila sababu.
Yani ndio hivyo yani. Sababu ni mtoto wa mtu anaondoka anaenda kuanza maisha mapya.
Okay.
Sasa maisha mapya, unajua maisha mapya ni yapi amne? Wewe mwenyewe si unaelewa.
Yeah.
Kwa kuanzia leo tusiwasiliana. Okay.
Yeah. Ya kwako ilikuwa ngumu sana.
So that kabidi nianze kujifunza sasa. Okay, so hautakiwi kuzoeana na maex zako. Yeah.
Yeah.
Unakuja timu imeachana na mtu afu mnakuwa marafiki, mara unakuja kuona kaolewa na kualika kwenye harusi yake and you go there.
Why not?
Why not? Why? Yes. Amne. Okay, ngoja nikuulize swali.
Okay.
Unaweza kuhudhuria harusi ya ex wako?
It's depend.
It depends.
Yeah.
How?
It's just depends na ex mwenyewe kwanza, walini, sio unanielewa, tuliachanaje, na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Yeah.
Lakini kuna exes ambao huwezi hata simu yao tu kwa bahati mbaya ikiingia kwenye simu yako hauwezi kupokea. Lakini kuna yule ex ambaye akikupigia simu unajua kabisa huyu labda ana shida, hamna kitu kingine, yani hakuna issue labda za feelings attached na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Unajua kabisa huyu tulimalizana na tulimalizana kweli.
Kwa hapo fresh.
Fresh, ila kwenye harusi sasa hivi ubaya mimi nimeshakuwa brand.
Huyo ana noma. Utaenda umpe attention.
Siwezi kwenda kumpa attention hiyo.
We.
So unajua saa hizi lolote likitokea unaambiwa tu, kumbe ndio yule ya sasa hiyo siwezi.
Yeah.
Sasa lakini mimi kitu kizuri ambacho ex wangu aliwahi kuniambia na namu appreciate, ukiachana na hiyo ya kuniambia kwamba nikikosa mtu nirudi kwake, aliwahi kuniambia kitu kimoja ambacho kinaendelea kuishi kwenye akili yangu kwamba Amni, ukiingia kwenye mahusiano na mtu yoyote, ukitaka kujua mtu anakupenda kweli, angalia upendo wangu ambao nimewahi kukuonyesha.
Yeah. Eh.
Yani reflect yale mapenzi ambayo tulikuwa nayo, ili uweze kujua kwamba huo ni upendo wa kweli kwako.
Okay. Kwamba alikuwa anatoa mapenzi ya hela yote.
He was a good man.
Wow.
Kweli kabisa, nisiwe muongo.
Yeah, yeah.
Yeah.
You know, haya mapenzi ya teenage years. Waga ni matamu sana.
Okay.
They're always good. They're always good. Na Kuna hayo na kuna haya ya ukubwani huku, kishafika late 20s kuendelea huko mbele,
Tunachanganyikiwa.
ndio unaweza ukapata sasa mmoja huyo wa kwenda kupambana naye na hii maisha, tofauti na yule ambaye ndio alikuwa dream kipindi kile, mko wote wakuta labda wamekutana chuo, si ndio?
Haki ya Mungu. Yeah.
Yeah. Mi nilikuwa na mahusiano kipindi tuko chuo, alikuwa anasema kwamba mi kakangu aliniambia hakuna mapenzi ya chuo, kwa hiyo hatutafika kokote, ila mi ni mbishi naamini inawezekana bana.
Okay.
Wewe kwa nini uamini hivyo? Mbona wengine wameweza? I say, kumbe alikuwa serious, haikuwezekana.
Kumbe.
Sasa sijui kwa nini ilishindikana, ila nahisi ni labda kutokana na utofauti wa maisha baada ya chuo.
Okay.
Unajua ukishamaliza chuo maisha yanayokuja huku mtaani yanakuwa tofauti sana.
Yeah.
Unaweza kukuta kipindi kile huko chuo mnaishi vizuri, maisha home yako fresh, mnaishi kisha kuja huku uanze kupambana kivyako vyako, unachanganyikiwa katika namna moja au nyingine.
Kabisa. Kabisa, yeah.
Yeah, so ndo maisha ambavyo jinsi yalivyo. Ikishatokea imetokea, you just have to move on and live life, si ndio?
Imetokea. Kabisa.
Yeah, anasema anaitwa Bakari. Ye Bakari anatokea Masaki. Anasema ujumbe wangu wa mwisho aliniambia kuwa hakuna wa kufanana na mimi hata kama tumeachana, atabaki ananipenda sana. Msalimie dada Amne, mwambie nampenda.
Kwa hiyo, okay, mimi sio yule ex.
Awe sio?
Oh, akaunganisha hapo kwenye jumbe yake. Maana watu washelei kusema kumbe ex wake ni sawa.
Yeah. Hiyo ipo, yeah.
Yeah.
Nitakupenda sana. Yeah, of course.
Yeah, na mi sioni kama kuna ubaya. Kuna muda watu tunaowapenda pia inabidi tuwaache ili wajue kwamba tulikuwa tuna upendo wa kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kama mtu kila siku anazidi kukuumiza, anazidi kukufanyia vitu vibaya, na wewe kweli una nia nzuri kwake, una mapenzi ya dhati, sometimes unamwacha tu dunia ikamfundishe kwamba mapenzi ya kweli hayajagi mara mbili.
Yeah, na sio tu kukuumiza wala nini, kuna muda mwingine hesabu haziadd up. Hesabu hazikubali kabisa. Nyie mnapendana ila hesabu haziendi.
Kila mkile vitu vinagoma.
Kwa hiyo inabidi sasa muamue, see, hapa tumepambana sana ndugu yangu. Inabidi tuweke kibendera juu, tufanye hivi tusarende.
Kwa kweli hiyo inakuwa ni offside mbaya sana.
Yeah, so naamua wenyewe kufanya go another phase of life. Mimi naenda huku, naenda huku. Kama tutakutana mbeleni inshallah, si ndio?
Yeah.
But for now tuendelee na safari hii ya maisha.
Unajua pia dokta, kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kuachana wakiwa hivyo hivyo, wakaitana ma ex, wakaitana ma ex, miaka ikaenda, huyu akaenda huku, yule akaenda kule, lakini muda ulivyofika sasa, right time kwa wao, wakakutana tena na maisha yakaendelea.
Yeah. Yeah. Right time. Yeah.
Kwa hiyo jamani, msikate tamaa, msiachane vibaya.
Wapo wengi. Mfano mzuri unajua uko wapi? Kuna huyu msanii unamfahamu Nelly wa Dilema. Nelly aliyeimba Dilema unamfahamu? Amne bana.
Nyimbo naijua ila sasa sijui video, unajua mimi.
Nelly na Ashanti.
Ashanti namjua, eh?
Kitambo hiko Nelly na Ashanti walishaidate, si ndio?
Okay.
Wakaja wakaachana, maisha yakaendelea nini, lakini mbeleni sasa hivi wamerudiana tena na maisha yako vizuri. Unaona kwamba unakuta labda kipindi kile ujana ulikuwa mwingi, sasa hivi mmekutana, maisha yameshawaonesha jinsi maisha iko. Kwa ni nyie tu muamue tunawezana sasa hivi. Okay, let's go, let's go. Ila usiishi behind mwanangu, usiishi nyuma. Usiishi nyuma, ishi mbele.
Yeah.
Asa mambo my darling. Jamani, uko na sauti nzuri sana. Linda huyu. Nipo nawasikiliza hapa, nimelala. Darling.
Tunakubembeleza darling.
Yeah, darling. Yeah, you we are bembelezing you.
Yeah.
Anasema kaka, mapenzi yanauma sana.
Yeah.
Kuna mtu alisema alianchiwa kwa hii message ya mwisho, mapenzi yanauma. Huyu anaanza kwa kusema kaka, mapenzi yanauma sana. Nilivyokuwa Ifakara nyumba nilivyokuwa Ifakara nyumbani nilikuwa na mpenzi. Nimezaa naye mtoto mmoja.
Mtoto alitakiwa afanyiwe suna ya kiume. Cha ajabu nimemtumia pesa, kumbe ngariba anatembea na mke wangu. Kaka, nilivyorudi kutoka Dar, mke wangu alienda bafuni, nasikia simu yake inaita, nikaifata kucheki ujumbe, ndio kaka ndio aliyemtairi mtoto wangu. Namba nikaichukua kuhakikisha nilichokiona, nilichofanya, natamani nije nitoe story hapo.
Okay.
Okay. Nije nitoe story hapo. Yuko Madari Rikingo Famiri. Se Musa Kinyozi kutoka Mvumoni. Ase hii message msione nimeisoma hivi, lakini nimejitahidi. Ni mbaya. I say pole sana mzee. Hai, maisha hii kuna namna inatufundisha.
Utasikia upande wa pili fear men, upande wa pili fear women.
Hey. Yaani hizi fia fia hizi nitakiwa ufie kote. Fear men, fear women. Yaani you don't know who to trust. Hujui anayekupenda ila unajua unayempenda.
Yeah.
Sasa ukishaona vitu kama hivi, muda mwingine unashindwa hata kuamini tena. Unashindwa kuamini. Let's say unaondoka nyumbani, unamwacha mke wako nyumbani, unaondoka, mke anajiachia. Ah, hiyo ni mbaya. Ase pole sana man, pole sana. Anasema nakumbuka nilipigiwa simu na namba ilikuwa ngeni. Baada ya kupokea nikasikia sauti ya mpenzi wangu aliniita kwa jina langu, nikamuitikia Abe, my love. Siku hiyo alinifanyia surprise, aliniambia zawadi, alinipatia zawadi ya simu mpya kabisa, ilikuwa ni Infinix. Alafu akaniambia sitakuja kukusahau kwenye maisha yangu, nakupenda sana, sema sitaweza kuja kuwa mume bora kwako. Alafu akaondoka. Sikuijua sababu, nilihisi kama movie. Niliishiwa nguvu, sikuweza kusema chochote kwa wakati ule, nami sikumtafuta tena.
Okay.
Anaitwa Mima huyu kutokea Chamazi. Akuletea zawadi afu anakuambia
Amejiona hawezi kuwa mume bora.
kwa nini tunaingia upepo?
Ujue Neli, kuna muda uko kwenye mahusiano na mtu ambaye unaona anafanya kila kitu kwa ajili yako. Ana mapenzi ambayo wewe mwenyewe muhusika ambao unapewa hayo mapenzi yanakuogopesha.
Okay.
Unaona kabisa mbona kama mimi sistahili. Inawezekana usiwe unafanya vitu vingine nyuma ya pazia, inawezekana usiwe mbaya, lakini kwa sababu tu kuna experience ya mahusiano ambayo ulishaikuwa nayo, yale unayoyakuta unaona kabisa hiki kitu kwangu ni kigeni na ni kigumu. Ujue hamna kitu kigumu kama kuilinda trust ambayo anakupa mtu.
Yeah.
Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo unaona kabisa kuna siku kwa mapenzi haya ninayopewa mimi nitateleza. Nikiteleza, maumivu ambayo nitamsababishia huyo mtu yatakuwa ni maumivu makubwa kuliko ambavyo mimi nitafikiria.
Ila binafsi nadhani kuna muda uoga unatawala. Kisa tu yaliyotokea nyuma, unakuwa na wasiwasi kwamba wewe Amne, you are perfect
Yes, I am.
but you're not perfect for me. Umeona? Sema hivyo, ila sio you are perfect but I'm not fit for you.
Yeah.
Nani ambaye hataki kitu kizuri?
Watu wengi hawawezi Neli.
Nani hataki kitu? Mimi nimekutana na wife material hapa hivi, kila kitu imesimama vizuri. Ya we na risk.
Kweli wewe unataka vitu vizuri, lakini wewe unaweza kuwa mzuri.
Hey,
Ujue ubaya ndo unapoanzia.
I will do my best nikuwe mzuri.
Sasa wachache ambao wanaweza kufikiria hivyo kwamba I'll try my best na nini na nini na nini na nini. Wengi wanaona kabisa kwamba huyu
Ni mtu tu anakuwa na hofu. Ni
kwamba hofu yangu huyu bwana mimi nitakuja baadaye afu nikimpoteza Nisipate tena kingine kama hiki.
yeah. Sasa ona, wewe unasema unaogopa sijui utakuja umuumize nini, anaenda kuolewa na mtu mwingine ambaye hampendi labda, au ambaye labda ni bora angekuwa na wewe.
What if na yeye ambaye yuko naye hampendi?
Yaani vipi? Sijaelewa hapo. Ambaye yuko naye vipi?
Huyo ambaye ameamua kumwacha kwa sababu ameona hawezi kuwa mume bora kwake.
Yeah.
Ukute na yeye hampendi na ndio maana ameona kuliko kumuumiza bora ni muache.
Amwache. That's the honest answer.
Yeah.
Love is the honest answer. Kwa nini unataka tuachane? There's no more love here. Hakuna mapenzi tena hapa. Do you see love? Si unaona?
Yeah.
Ila sio eti wewe, I say amne.
Yani wewe ni bora.
Wewe ni bora sana.
So I can't be.
No way. Nani hataki vitu vizuri?
Yeah, na uhakika kabisa hampendi.
Yeah, that's the honest answer. Ila ndo hivyo bana. Unaambiwa muda mwingine unaweza ukaona kila kitu lakini watu hawaoni. Ila muda wako utafika tu.
Jamani.
Anasema ni mimi ex wangu kaniacha, sijui hajaniacha, yani kanilia buyu hadi umekauka mbuyu kaa.
Yaani buyu mpaka mbuyu umekauka.
Buyu hadi umekauka buyu kaa. Maana hata nikimcheki ajibu wala hapokei simu.
Okay.
Mimi nachoka, nisome kama Difa boy. Okay. Ese hiyo buyuka yani ni kwamba hii ni mbaya.
Ubuyu.
Ni hapokei simu, hataki kusema chochote. Ai, huelewi what's going on. Ase pole sana mazee. E bana, hizo jumbe ndio za maex, si ndio?
Ngoja nisome tu ya mwisho hapana neno.
Ehe.
Anaitwa Maisarafina anasema bora mtu akwambie ukweli.
Yeah.
Wengine wanatoka kwenye maumivu alafu wanaingia kupoza maumivu yao tu.
Yeah.
Cha muhimu ni tuangalieni sana kupenda penda hovyo.
Kabisa. Tusipende pende hovyo.
Yeah.
Usipende pende hovyo, focus, angalia mtu wako unayetaka kufanya naye kitu. Anasema bana kaka, mimi nakumbuka niliambiwa tuachane bila sababu, ila baada ya mwaka mmoja alirudi kuniomba samahani na kusema alinikosea, yeye ni binadamu hajakamilika.
Ndo akae mwaka.
Mmedi huyu kutoka Zanzibar. Sasa siashapata somo bana, walimwengu kumbe ndo wako hivi. Sasa ngoja nirudi tu.
Mwaka.
Mwaka
Kwa hapo saizi na ex wako akisema anarudi unampokea?
kama amenikuta niko na mimi mwenyewe sieleweki. Fresh, ila nishaendelea.
Yaani ueleweki kivipi sasa hapo?
Bora yani kama amenikuta sieleweki, moyo wangu bado kwake unaweza kwenda. Sina mtu, yeye mwenyewe ana mtu, hapo tunaweza tukajaribu, ila nisha move, niko mbele. Wanzani nitaacha kufanya mambo yangu ya mbele kwa ajili ya kurudi nyuma, I say.
Yaani ambako kwamba atakukuta na mtu.
Of course.
Okay.
Yeah.
Hapo sawa.
Yo, this right here in Love Cruise. Tunasema love, passion and romance. Dr. Nelly Popa right here nikiwa pamoja na Amne.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.